Nitumie fursa hii msikilizaji kukaribisha ndani ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisa cha Binti Sabrina. Tukiwa tupo katika sehemu ya 4 msikilizaji. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Binti Sabrina alikuwa amepanda kwenye jukwaa la maonyesho ya mavazi ambayo alikuwa anafanya katika kampuni ambayo alikuwa ameajiriwa kwa wakati huo. Anasema alivyokuwa amepanda katika ile jukwaa alimuona mmoja kati ya majaji alikuwa ni hakimu. Anasema baada ya kumuona hakimu, baba wa mwanangu, mwanaume aliyeharibu ndoto zangu, mwanaume ambaye alikuwa amenitenganisha na familia yangu. Nitaka kujisahau lakini nikawa nimekumbuka maneno ya dada, nikawa nimekaza moyo wangu na kuendelea kutembea. Nikamwona hakimu anasimama na kusema bila sauti, Sabrina. Sikumjali. Niliinua mkono wangu na kupunga tukawapungia watu pembeni. Lakini nikajikuta mkono ukiwa umeganda juu. Baada ya kumuona kaka Ailan akiwa kasimama akiangalia kwa mshangao kweli kweli huku machozi yakimtoka. Nilikuwa nimehisi kama vile kuna watu wengine kama wanne hivi waliokuwa wamesimama pia kwenye viti vyao. Nikiwa kuangalia SS kuamini macho yangu kumuona kaka Dylan, mamangu mzazi, babangu mzazi walikuwa wanatoka na machozi. Nikahisi kama vile nimepigwa na shoti ya umeme. Watu wote walikuwa kimya wakisita kupiga makofi baada ya mimi kusimama. Nikashindwa kuendelea, nikawa nimegeuka na kuanza kutoka, lakini niligeuza macho yangu upande wa pili nikajikuta nikiwa na ganda kwa mara nyingine tena, huku nikiwa nimetoa macho baada ya kumuona kaka Zuberi akiwa sambamba na familia yake, Zuena, Zirifa na mamake pamoja na babake pia. Nikajikuta nimeganda tu, nikawa nashindwa hata kulia, nashindwa kucheka, nashindwa kuondoka, nashindwa kurudi. Nikabaki nimeduaa tu. Tukatumisha hapo msikilizaji katika sehemu ya 3, tuende pamoja katika sehemu ya 4. Mamu Hassan mwite Mariam Hassan kutoka pande za Burundi ndio ambaye ametutungia simulizi yetu tamu, kisa cha binti huyu Sabrina. Director ni kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anapata kusimulia mkasa wa kusisimua. Unaopata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaweza kupata kupitia ndani ya SMix app, ni Android application inapatikana pale Play Store. Unaipata mpaka mwisho kabisa. Au WhatsApp 0677062012 unaweza kuipata simulizi kisa cha binti Sabrina. Tuendelee na simulizi yetu tukiwa tupo katika sehemu hii ya 4. Tunaendelea. Siku mimi nimechonga kama nimewaona watu tena ambao wamebeba historia yenye maumivu katika maisha yangu. Nikashindwa kuendelea kuperform, nikawa nimeanza kukimbia huku nikiwa nalia sana, watu wakabaki wananishangaa tu. Nilifika mpaka kwenye chumba cha kujibadilishia mavazi, nikaingia nikajitupa sakafuni huku nikiwa nalia kwa sauti kweli kweli. Mara dada ameingia mpaka kwenye kile chumba. Alichuma karibu yangu kama amenishika mashavu. Akasema, mdogo wangu, nini kimekuta, mbona iko hivyo my love? Hebu niambie kipenzi changu, dadako niko hapa kwa ajili yako mami. Dada, dada, dada. Nilimuita dada huku kilio cha maumivu sana mpaka jina likawa nashindwa kumuita. Sabrina ananiambia, mamangu, kuna tatizo gani? Dada, huwezi amini eti wamerudi kwenye maisha yangu dada. Mimi naogopa. Akina nani hao? Dada kama niuliza kwa mshangao, maana ni kama alikuwa haelewi. Nikasema, dada, wote wote akina nani? Wahusika kwenye historia ya maisha yangu dada. Nikamwambia dada huku nikiwa nalia sana natetemeka, nikawa nimeroa jasho. Lakini kabla hata sijamueleza dada vizuri, mara mlango umefunguliwa kwa nguvu sana. Tulishtuka na ugeuka mlangoni. Alikuwa ni bosi Simon, alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Sabrina, ndo nini sasa ambacho ulichokifanya wewe binti? Naona ulikuwa umedhamiria kuniaibisha, si ndio? Yaani mbele za watu unanidhalilisha mimi na kampuni yangu, si ndio? Bosi aliongea kwa hasira sana huku akiwa anatokwa na jasho mpaka akawa mwekundu. Mimi nilikuwa nalia tu nikawa natetemeka hatari, macho chini. Bosi akasema, naongea na wewe husikia au nidharau? Nikasema huku nikiwa nalia, bosi, nadhani nimeshakusimulia kila kitu kuhusiana na maisha yangu ya nyuma, na unajua maumivu niliyokuwa nayapitia bosi. Ni kovu ambalo sidhani kama litakuja kufutika kwenye maisha yangu bosi. Bosi, na mimi ni binadamu tu kama binadamu. Kuwaona wale watu kwa mara nyingine tena baada ya miaka mingi tena wote kwa wakati mmoja, bosi wangu, nashindwa kujikaza bosi. Nimeshindwa bosi wangu, nimeshindwa, siwezi kabisa kuvumilia kuwaona tena, siwezi. Nimeongea huku nikiwa naangua kilio kikali sana mpaka bosi akawa mdogo na kudondosha machozi. Alinisogelea akanikumbatia na kusema, nisamehe sana Sabrina, nilikuelewa vibaya bila kujua kwa nini imekuwa vile. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba wote wako pale? Ndio bosi wapo. Nikamjibu kwa kwikwi. Hapo kilio kilikuwa kimepungua kidogo, maana kumbato la bosi ni kama alikuwa nimefaraja hivi. Bosi akasema, Sabrina, naomba nikufunze kitu na kusikiliza bosi wangu. Katika maisha watu wasiokupenda na wanaokutakia mabaya huwaga wanaumia sana kuona kwamba umefanikiwa. Na pia watu waliofanya kitu kibaya ili kukuumiza na wakaona licha ya juhudi zao za kukutenda mabaya lakini bado una furaha tu, huwaga wanaumia sana.
na huenda hata wakaumia zaidi yako wewe. Unamaanisha nini bosi? Nilimuuliza bosi huku nikiwa nimesha nyamaza, nimebakiwa tuna kwekwe. Bosi akasema, ninachomaanisha ni kwamba kama wao walikuwa wamefanya vile ili kukuumiza wewe, basi ni dhahiri kabisa kwamba watafurahi kuona kwamba unaanguka kwa mara nyingine tena, na watajiona kwamba ni washindi kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo unanishauri nini bosi? Ushauri wangu ni kwamba wewe kutaka kuwaonyesha kwamba Mungu ndo mpaji na mtetezi, na juhudi zao za kukuumiza zimegonga mwamba na unaweza kuishi bila wao na maisha yakaendelea tu. Basi wewe kuwa na furaha mbele yao. Usiruhusu chochote kudondoka mbele yao. Usiruhusu huzuni yako kuonekanika mbele yao. Na pia usiruhusu maumivu yako ya ndani kuonekana mbele zao. Nifanye nini sasa bosi? Cha kufanya wewe, ukipita pale mbele tabasamu, onesha furaha, tembea kwa kujiamini, usiwajali, jifanye kama vile huwafahamu. Na kweli lazima wataumia tena sana sana. Kweli eh? Yes. Sawa boss, nimekuelewa. Bosi akasema, Maira, naomba Sabrina apendeze kuliko wote. Yaani awe kama kamdoli hivi, princess fulani hivi, na kuaminia sana Maira. Dada Maira alicheka na kusema, usijali bosi wangu, sitokuangusha. Bosi alianza kutoka. Alipofika mlangoni aligeuka na kusema, zingatia niliyokuambia. Nikasema, usijali bosi, mara hii nitajipanga. Bosi akatabasamu na kutoka nje. Dada alinikumbatia kisha akasema, bosi yupo sahihi Sabrina, umekutana na familia yako wakati sahihi kabisa. Na pia ni wakati wa kuwaonyesha kwamba katika maisha anayepanga furaha ya mtu ni Mungu pekee na sio wao. Ushauri wangu ni huo mdogo wangu. Ukifika mbele yao, waoneshe kwamba wao kukuacha ni kama vile walikuwa wamekufungulia milango ya baraka, na walikuwa ni kama vile mkosi kwako. Waoneshe kiburi mamangu. Jichute keki mbele yao. Na la mwisho, jiamini sana. Sawa? Mbele ya Kim, baba wa mwanao. Nikajikuta na tabasamu kwa maneno ya dada na bosi, nikajikuta nikiwa nimekuwa na ujasiri ambao sijawahi kuwa nao. Sijui ilitokea wapi, nikawa natamani kampuni jina litajwe tena, ili nipande stejini nikafanye niliyokuwa nimeambiwa. Dada akasema, Sabrina, njoo nikupambe upya. Makeup yako imeshaharibiwa sana kwa jasho na machozi. Kwenye chumba kingine watu walikuwa wameshavaa mavazi ya baada ya pili wanasubiri zamu ya kampuni yetu kwa mara nyingine tena. Dada akaendelea kuniremba huku tukiwa tunasikia shangwe kuashiria kwamba watu wengine huko wapo wanapita stejini. Dada alimaliza, nilivyokuwa nimejiangalia kwenye kioo aisee, nikasema wow. Dada alitabasamu tu. Bosi aliingia na kusema, hivi karibuni mtaitwa, maana imebaki kampuni moja tu kabla yetu, hivyo jiwekeni tayari. Bosi aliniangalia na kusema, Sabrina, umependeza sana. Asante bosi. Bosi akatabasamu na kusema, marufuku kutoa machozi, marufuku kuwa na huzuni, la sivyo nitakufuta kazi. Mimi nitabasamu tu na kusema, sio mara hii bosi, mmenipa nguvu mpya. Good girl, alisema bosi na kuondoka. Nilipita kama dakika 5, mara kampuni yetu ikatajwa tena. Mara hii nilikuwa nimevaa gauni ambalo lilikuwa limenichora umbo langu vyema kabisa, lenye rangi nyekundu na urembo wa kung'aa kama bibi harusi. Nilipendeza jamani, sio siri. Tulijipanga kwenye mstari kama kawaida, mimi nilikuwa ni wa mwisho kabisa. Walianza kuingia mmoja baada ya mwingine, hatimaye nikawa nimefikiwa. Niliingia kwa mwendo wa madaa nyie, yaani kama nadondoka hivi. Nilianza kutembea huku nikiwa na tabasamu. Nilijishaua pale stejini, watu walipenda na kusema ukweli, walishangilia mno. Nilimwangalia Jaji Hakim, alikuwa ananiangalia kwa mshangao sana, hata sijui alikuwa anashangaa nini. Nilijigeuza geuza pale kwa madoido yangu niliyokuwa nayajua mwenyewe. Nikaangalia alipokaa familia yangu. Mama alikuwa anatokwa na machozi. Baba tulivyokutanisha macho aliangalia chini kwa aibu. Kaka zangu walikuwa wanafuta machozi tu. Nikaendelea na pozi zangu, mara nikageuka upande mwingine waliokuwa wamekaa kina kaka Zuberi na familia yake. Kaka alikuwa akitabasamu ile tabasamu la kutokuamini huku akifuta machozi yake. Mama yake alikuwa akitilikwa na machozi, hata sijui alikuwa analia nini na roho yake mbaya. Baba alikuwa anapiga makofi kwa furaha kweli kweli, huku Zerifa na Zuena walikuwa wamebetua tu midomo yao kwa hasira kweli kweli na kuangalia pembeni. Nilitabasamu tu na kuanza kutoka kwa mwendo wangu wa maringo sana. Yaani kama vile nilikuwa najikanyaga hivi. Nikatoka huku nikiacha makofi mengi mno kwa watu. Ni dhahiri kabisa walikuwa wamependa nilivyokuwa nimeperform. Nikafika na kukaa kwenye kiti huku nikiwa nashusha pumzi ndefu. Dada alikuja mbio mbio na kuuliza, wewe imekuwaje? Fresh tu dada, japo ilikuwa ngumu ila nilipambana na moyo na matokeo ni mazuri.
Safi, na mara nyingine jitahidi isiwe ngumu na wala usiwatizame sawa. Sawa dada. Basi mara tatu nilijifanya kama vile siwaoni, busy na kazi tu. Mara zote zilizokuwa zimebaki nikafanya hivyo hivyo. Tulimaliza, hatimaye ikafika wakati wa kumchagua mshindi. Sote tukawa tumejipanga kwenye mstari pale stejini, huku tukiwa tumeweka mikono yetu kiunoni, na wengine wote ndo walivyokuwa wamefanya. Mshindi alitangazwa na kampuni yetu ndo ambayo ilikuwa imeshika namba 1. Watu walipiga makofi kwa shangwe. Bosi Simon alifurahi mno. Yeye na wengine kama watatu hivi na yule babake walipita mbele na kupokea tuzo zao. Mara mtangazaji akasema sasa ni wakati wa kuchagua mrembo bora aliyewakilisha vyema kampuni yake. Watu walikaa kimya kusubiri litajwe jina la mshindi. I says kuamini baada ya kusikia. Nafasi ya kwanza imeshikwa na mrembo Sabrina Saif Muhammad. Watu walilipuka kwa shangwe, walipiga makofi sana. Mimi nilishtuka sana maana sikutegemea kutokana na nilikuwa nimeharibu kwa mara ya kwanza. Nikajiuliza, ina maana hizi performances zingine ndo nimefanya vizuri kiasi cha kuziba kosa la mara ya kwanza au? Nilianza kutembea kwa maringo mpaka pembeni ya mtangazaji, nikapewa zawadi yangu sambamba na kidani cha dhahabu. Nikafurahi sana, watu walinipongeza mno. Nikatoka na kuacha matangazo yakiendelea, nikaingia mpaka kwenye chumba cha mavazi, nikamkumbatia dada kwa furaha kweli kweli. Dada akasema kwa furaha sana, hongera sana malkia wangu wa siku ya leo. Nilicheka sana huku nikiwa nakumbuka kitu, nikaa nimeuliza, dada mwanangu yuko wapi? Dada aligeuka nyuma na kushtuka baada ya kumkosa. Nikasema, jamani dada yangu, mwanangu, hebu tukamwangalia nje. Tulikuwa tumeanza kupiga hatua kwa haraka ile tunafungua tu mlango na kenyeka haka hapa mlangoni kanacheka cheka tu. Oh, fundisha pumzi, nikajiegemeza ukutani. Mwanangu alikuwa na furaha sana, kaingia na chocolate tena na pipi. Nikasema, wewe ulikuwa wapi na hivi umepata wapi? Akasema, nilikuwa na anko rafiki na amenipa tena hizi. Kwa hiyo huyo anko rafiki kakufuata mpaka huko? Ndio mama. Nilimwangalia dada mbele. Nilimwangalia dada ambaye alikuwa ananiangalia pia na akasema, mbona kama lakini hapana. Dada alibeba Prince na kumuuliza, haya baba, niambia kwa rafiki yuko wapi? Alipanda gari yake akaondoka. Baada ya mwanangu kusema hivyo, mimi nikaa nimetoka haraka sana mpaka kwenye mlango wa kuingilia stejini, nikaa nimechungulia, lakini hakimu sikumuona. Mungu wangu, mbona kama vile nachanganyikiwa hivi? Huyo anko rafiki anaweza kuwa ni hapana kwa kweli. Nikajisemea, maana ni kama vile nilikuwa nikiunganisha matukio, anakuja kama Kimu hivi, lakini hapana bwana we, hawezi kuwa yeye. Nikashindwa kuamini kabisa. Nilirudi nilivyokuwa kwenye chumba kile na dada na Prince, mara mlango ulikuwa umegongwa. Dada akasema pita, mara kaingia kaka Zuberi. Jamani, moyo wangu ulilipuka kwa furaha. Nilisimama nikasema, kaka Zuberi. Nilimkimbilia na kumkumbatia. Kaka pia alinikumbatia kwa furaha na kusema, Sabrina my lovely sister, kwa nini uliamua kuondoka bila kunijulisha? Kwa nini ulinitoroka mami? Unajua ni kiasi gani nilikuwa nimepitia wakati mgumu sana. Nilihangaika sana kukutafuta, lakini sikufanikiwa dadangu. Kwa nini sasa ulikuwa umenifanyia hivi? Lakini muda huo Zuberi alikuwa anaongea yeye, kanilaza kifuani kwake. Hapo mimi nilikuwa nalia sana. Nimesharowesha mpaka t-shirt yake maskini. Nikasema, Kazubeli, we hujui tu. Najua hujui kwa nini nilikuwa nimeondoka. Ndio sijui, na ndio maana nauliza kwa nini. Niliinuka nikamwangalia kaka yangu kwa hiari yule ambaye alikuwa kajaa machozi mashavuni mwake. Sawa kaka, ila kwa sasa hivi nimechoka sana. Naomba tupange tu siku nyingine sehemu fulani tulivu hivi ili tuweze kuzungumza vizuri kakaangu. Nina mengi sana kukuambia kakaangu. Sawa kipenzi, nipe namba ya simu. Nikawa nimempa kaka namba ya simu, naye akamnipa kwake. Kaka akasema, Sabrina, unataka kuniambia kwamba huyu mtoto ndo ambaye ile mimba yako au? Kaka alikuwa ameuliza kwa mshangao sana kwa akiniangalia, akimwangalia Prince, ndo yeye. Ndo yeye kaka, wala hujakosea. Prince vile nikajuaji kaka amekuja mpaka mbele ya Zuberi kaka na kusema, shikamoo kaka Zuberi. Zuberi alicheka mpaka alikaa chini, akambeba na kukaa naye kwenye kiti, akamweka miguuni mwake kisha akamuuliza, na nikakwambia mimi naitwa kaka Zuberi. Nimesikia mama anakuita kaka Zuberi. Tulicheka sana jamani. Da, huyu mtoto una akili sana mwanangu. Unaitwa nani vile? Naitwa Preche. Oh, kumbe Prince. Kaka aliuliza huku akiwa anacheka sana. Ndio. Sawa Prince wangu, mzuri mzuri. Na mimi naitwa Uncle Zuberi. Mbona kama vile alikuita kama kaka Jubeli hivi, wewe unachema kwamba Uncle Jubeli? Kaka alicheka mpaka machozi yakamtoka. Da, ise. Dada, umejua kuzaa ise dadangu. Kama ni akili tu, basi hiki kichwa ni gugu kabisa. Tulicheka sana msikilizaji.
Basi tulipiga story pale na mida ya kurudi ikawa imewadia, tukawa tumeitwa kwamba gari ilikuwa imefika, tukamwaga kaka. Lakini kama sikuyaelewa macho yake kwa dada Maira, kaka alikuwa anamwangalia dada Maira kwa macho fulani hivi ambayo sikuyaelewa kama anamfananisha hivi au maana alikuwa anaganisha macho kwake. Kaka, usalama upo kweli? Nikajiulizisha tu kiuchokozi tu huku nikiwa na tabasamu. Dada naye sikumuelewa, ni kama alikuwa anamuonea aibu hivi. Twende mwa jamaa, tunachelewa. Nikawa nimeongea huku nikiwa nacheka kiuchokozi tu, kisha nikamwambia kaka, una cha kueleza kuhusu mrembo hapa? Niliongea nikiwa namuonesha dada kwa kidole. Dada alinipiga kofi ya kichwani na kusema, mwehu wewe. Tulicheka sana na kufungua mlango tukawa tumeondoka. Tulifika mpaka nyumbani tukafanya party na bosi sambamba na wafanyakazi wote wa kampuni yetu na sherehe kwa sherehe kubwa kwa ushindi wetu. Bosi alitaja kiasi cha pesa ambacho atapewa kila mmoja wetu kwa kama zawadi tu. Tulifurahi sana. Patilisha na kila mmoja kama ameenda room kwake, na wale ambao walikuwa na makazi kila mmoja kama ameenda kwake. Tulifika chumbani nikawa nimemwambia dada, mimi kesho naenda kununua kiwanja ili nianze ujenzi, maana ninatamani sana kuwa na kwangu na sasa hivi uwezo nao. Dada akasema mimi pia nitanunua. Basi nilikuwa nimeoga nikamaliza kujifutafuta maji, mara simu yangu ikaita. Kuangalia ilikuwa namba ngeni. Nikapokea, aliyepiga akasema, "Halo dadangu mzuri mzuri." Nilitabasamu jamani. Baada ya kusikia sauti ya kaka Zuberi nikasema, "Hero kakaangu handsome wa sura mpaka roho." Kalicheka sana. Tukawa tumeongea sana mimi na kaka, tukapanga kukutana kwenye hoteli fulani hivi yenye hadhi siku ya Jumapili. Tulikubaliana hivyo, tukawa tumeagana nikalala. Siku iliyofuata mimi na dada tukawa tumeenda kutafuta viwanja. Tulitafuta dalali akatutafutia na kupata, havikuwa mbali sana, vilikuwa tu majirani jirani hivi, tukawa tumemwomba iwe hivyo. Tukawa tumelipa na kuandikiana, tukawa tumemaliza tu hotelini. Siku zikaenda, hatimaye Jumapili kafika, kaka alikuwa amepiga akasema, "Mami, mimi nipo njiani naelekea tulipokuwa tukubaliana." Nikasema sawa kaka, na mimi pia ndo najiandaa hapa. Kaka akasema, sawa, ila kisha kwamba umwache Prince, nimemiss mno. Sawa kaka. Nilimwandaa mwanangu nikaondoka mpaka kwenye hiyo hoteli. Tulifika hapo kwenye gate tukawa tumeshuka kwenye taxi, nikawa nimemlipa kama ameondoka zake. Lakini ile nataka tu kuingia, mara mtu alikuwa amenikwapua pochi yangu. Niligeuka na kuanza kupiga kelele. Mwizi, mwizi, jamani mwizi. Nilimshika mwanangu, watu wakawa wameanza kumkimbiza yule mwizi. Nikajikuta nikiwa nimekaa chini na kuanza kulia, nikasema jamani, kadi yangu ya benki, vitambulisho vyangu, kila kitu changu kipo humo, simu yangu jamani, ah. Nikalia sana, lakini baada ya sekunde kadhaa mara nikaona mtu akiwa ananipa pochi yangu. Nilijikuta nikiwa na tabasamu na kuchukua bila hata kuinua uso wangu kuangalia aliyekuwa amenisaidia kupata hiyo pochi. Mara nikamsikia mwanangu akisema, "Anko Rafiki." Alisema na kumkumbatia yule kaka miguuni. Niliinua uso wangu na kumwangalia, nikajikuta nikiwa nimesimama ghafla baada ya kukutana uso kwa uso na mzazi mwenzangu Hakim. Nilitokwa na macho kwa mshangao mkubwa sana, nikajisemea kimoyomoyo, ina maana siku zote hizo huyo anko Rafiki wa mwanangu ni babake mzazi. Mwanangu akasema, "Anko Rafiki, mama huyo hapa anaitwa Shabirina. Mama huyo hapa ndo anko Rafiki wangu." I say. Kimalicheka na kumnyanyua mwanae akambusu na kusema, "Una akili sana Prince wangu." Mimi nilikuwa nimekunja uso wangu tu na nikamchukua mwanangu kutoka mikononi mwa Hakimu na kuanza kuondoka. Mara nikasikia, "Baby, baba." Zilikuwa ni sauti mbili zilizokuwa zimeita kwa wakati mmoja. Nikageuka nyuma nikashtuka sana baada ya kumwona Anita. Binti alikuwa akinionea sana shuleni, binti ambaye ni mmoja kati ya watu waliokuwa wameharibu maisha yangu na kuziharibu ndoto zangu. Anita alimfuata Hakimu kaka amemkumbatia. Yule mtoto aliyekuwa amemuita Kim baba alimkumbatia pia. Alikuwa na umri sana mwanangu, tunaye pia ni wa kiume. Nikajikuta nikiwa naumia, nikajiuliza kimoyomoyo, ina maana Hakimu aliendelea na Anita na mpaka kupata mtoto? Nijikuta nikiwa nadosha machozi hata sijui ni kwa nini, ila nilikuwa naumia sana. Nilimwona Hakimu akiwa anahangaika na kukosa amani, yani kama vile alikuwa kafumaniwa hivi. Mara Anita aligeuka na alipokuwa ameniona alishtuka sana akasema, "Wewe." Mimi sikumjibu, niligeuka nikiwa nimemshika mwanangu mkono na kuanza kuondoka. Ila mwanangu alijitoa kwangu na kumkimbilia babake ambaye yeye alikuwa anamuita Anko Rafiki. Alimfikia na kumkumbatia kisha akamwambia, "Anko Rafiki, twende shasha na mama." Hapo nikamwona Anita akiwa anamwangalia mwanangu kwa mshangao sana.
Mara namwangalia Hakimu na namwangalia mwanangu, anaangalia na mimi. Alikuwa anashangaa kama vile haelewelewi hivi. Hakimu alitaka kumjibu mwanangu, ila kabla hajajibu mara yule mtoto Anita kamemsukuma mwanangu na kusema, toka kwa babangu, kwani wewe una baba? Nenda kwa babako. Nikajisikia vibaya sana kiusema ukweli yani. Kim alimfuata yule mtoto na kusema kwa ukali sana, Dula, hebu acha tabia mbaya, siku nyingine ukifanya tena hivyo nitakuchapa. Mimi nimeenda mpaka alipokuwa mwanangu huko akiwa analia, nikamuinua nikambeba, ile nataka kugeuka tu niondoke, mara kaka ameniuliza. Mara kaka niuliza, mama, babangu yuko wapi? Mwanangu aliuliza kwa sauti za kwikwi ya kilio. Anita na Hakimu walikuwa wamenikazia macho kweli kweli, yani kama walikuwa wanasubiria jibu langu kwa hamu kubwa sana. Mimi sikujibu, niligeuka na kuanza kupiga hatua za haraka kuingia hotelini. Nilifika nikawa nimemkuta kaka Zuberi alikuwa ameshafika na kunywa kinywaji chake tu. Nilifika kaka alikuwa amesimama akanikumbatia. Karibu kipenzi, mbona umechelewa sana na mbona huna raha? Nini shida? Akaniuliza kaka akiwa kamnyanyua Prince aliyekuwa kanuna vibaya mno na kumweka miguuni mwake. Anko vipi tena na wewe? Kununa nuna hivyo ndo nini? Shida nini? Kaka Zuberi alipomuuliza Prince, basi kaka ameanza kuropoka sasa. Anko, mimi nilimuona anko rafiki, nikamkumbatia. Lakini kakaja katoka baya baya, keuchi. Kaka nisukuma, kakachema kwamba bibi, toka kwa babangu, nenda kwa babako. Nikamuuliza mama, kwani mimi babangu yuko wapi? Mama hataki kuchema, analia tu. Eh? I say. Alimaliza kusimulia simulizi yake na kununa kweli kweli. Kiukweli nilikuwa natamani kucheka maana alivyokuwa anasimulia kwa uchungu, I say, kwa kanuna kweli kweli. Kaka alicheka sana na kusema, da, I say, ndio maana nimekumisi jembe langu, waga upendi ujinga kabisa yani. Kaka alivyokuwa amesema hivyo akampa Prince simu na kusema, ha mwanangu, kakae pale ucheze game niongee na mama kidogo, sawa? Sawa anko. Mwanangu alisema kwa kitabasamu, maana kwa game aisee huyu ni bora. Bora asile. Kaka Zuberi akaniuliza, kwani Sabrina huyo anko rafiki ni nani? Anko rafiki wake ni babake mzazi Hakimu. Kaka alishtuka akasema, unamaanisha mwanaume aliyekubaka? Ndio kaka. Nikamjibu kaka huku nilikuwa nimeanza kulengwa na machozi, nikasema, yaani kaka huwezi amini. Kumbe siku zote hizo mimi nahangaika na mimba, yeye yupo tu kwa anakula maisha. Yaani mpaka muda huu bado yupo na yule Anita wake. Mimi nahangaika na mtoto toka bado mdogo mpaka sasa hivi kawa na miaka 3 kuelekea 4. Hajui nimepitia mangapi wala hajali kabisa, yuko busy tu anakula la na huyo shetani mwenzake. Nilisema kwa hasira sana huku nikiwa nalia kwa uchungu kweli kweli. Lakini cha ajabu kaka alicheka kidogo, kile kicheko cha kusikitika tu hivi. Mimi nilishangaa nikasema, kaka unacheka? Unaona vizuri haya si ndio? Au na wewe pia ndo wale wale si ndio? Nikaa nimegeuka jaziba sana mpaka nikaa nimeanza kutokwa na jasho kwa hasira. Ila cha ajabu sasa kaka ndo kwanza akazidisha kicheko kweli kweli. Zuberi, naona yanayonikuta kwenye maisha yangu wewe yanakufurahisha sana si ndio? Basi sawa, nashukuru sana. Nikamwambia huku nikiwa natokwa na machozi na kusimama nilikuwa nataka kuondoka, ila Zuberi anishika mkono akasema kwa mshangao sana, Sabrina, hivi kweli upo serious unataka kuondoka kwa sababu mimi nimecheka? Kaka Zuberi, hujui ni maisha gani nimepitia mpaka kufikia hapa? Eh? Mimi na mwanangu, alafu eti najua wewe ndo faraja yangu na kuambia unaanza kunicheka ndo nini sasa? Nilikuwa nimeongea kwa jaziba sana mpaka mwenyewe nikanajiogopa. Kaka alisimama akanikumbatia kisha akasema, Sabrina kipenzi, kama nimekucheka kufurahi hapana. Kumbe kilichonifurahisha na nikugundua kwamba bado nampenda sana Hakimu. Kaka alivyokuwa ameniambia hivyo nikawa nimeshtuka sana, nikasema, kaka naona umeniita hapa kuja kunikashifu tu. Yaani mimi nimpende yule shetani mwenye miguu minne? Namchukia sana yeye na huyo malaya wake. Nilikuwa nimeongea kwa jazba sana. Kwa kweli kaka alicheka na kusema, Sabrina, huo ndio ukweli, na kinachokutoa machozi hapa sio maumivu na wala sio eti kumuona Hakimu, kwa sababu umeshapitia mengi mno zaidi ya haya na ukakubaliana nayo. Kama ni Hakimu ulishamuona jukwani, sio kwamba eti ndo mara ya kwanza wewe kumuona tangu akubaki. Hivyo basi hizo sio sababu za kutoa machozi love. Kinachokutoa machozi ni wewe kumuona Hakimu akiwa na Anita kama wapenzi, na maanisha wivu. Nilipiga meza kwa hasira sana huku nikiwa na hema kwa fujo sana. Kaka alikuwa amenishika mkono na kusema, dadangu, hebu acha hasira zako basi kipenzi. Nisamee mimi, naomba tu kaa ili tuongee kilichotuleta hapa. Nilikuwa nimekaa huku nikiwa nimenuna hatari. Kaka akasema, dadangu mzuri, mrembo kuliko wote duniani, muelewa, msikivu, mpole, mwenye tabasamu mzuri kama tabia yake tu. Msamee kakako tafadhali. Sasa ukininunia mimi nitakuwa mgeni wa nani bila wewe, malaika wangu, mcharuko kisirani wangu mdogo.
Kwa kweli nilijikuta nikiwa nacheka tu, maana nilikuwa nimeona kama vile kaka alikuwa anaongea maujinga mengi sana. Ni kama vile alikuwa anataka tu mimi nitabasamu. Kaka akasema, wow, baby mama, hatimaye Sabrina wangu karudi. Hebu nipishe huko mie. Nikamjibu kwa kudeka. Kaka akasema, haya, niambie kwa nini ulikuwa umetoka nyumbani bila kuaga na kunikimbia kaka yako? Nilihangaika sana kutafuta. Mimi ilibidi nianze kumsimulia kaka kila kitu, vile mama yake alikuwa amekuja na dada zake wakanipiga sana. Mpaka nikawa nimeshikwa na uchungu bila siku kutimia, lakini hawakujali, wakaunguza vitu na vitu vya mwanangu na kunifukuza kama mbwa. Mpaka hapo msikilizaji, machozi yalikuwa yameshanijaa mashavuni mwangu. Kaka alikuwa kainama tu akiwa kakunja ngumi kwa akitetemeka kwa hasira kweli kweli, mpaka nikaogopa sasa. Kaniuliza akiwa bado kajinamia pale mezani, na baada hapo ikawaje? Nikamsimulia pia ilivyokuwa nimeokotwa na dada Maira na kunisaidia, na mpaka sasa hivi niko naye kwenye shida na raha. Kaka niliona akiwa amepoa kidogo, sijui ni kwa sababu kasikia jina la dada Maira ama ni nini, maana sikumuelewa. Oh sawa Sabrina, asante sana kwa kunieleza ukweli. Nifuta machozi yangu na kaka alisimama kama ameniinua na kunikumbatia, mara tukawa tumesikia Anko rafiki. Nilishtuka nikageuka faster. Alikuwa ni hakimu ambaye alikuwa kakunja uso vibaya mno. Alikuwa kakunja ngumi pia. Nilimshangaa nikajiuliza, ina maana naumia au? Nikajisemea ngoja nimjaribu. Nilimkumbatia Kazubeli vizuri tu nikiwa najilaza kifuani mwake kwa kujidekeza, kisha nikasema, baby asante sana kwa zawadi, nimeipenda. Kaka nitoa kifuani kwake na kuniangalia kwa mshangao, nikamkonyeza. Na hisi kaka alikuwa ameelewa, akawa amenibusu kichwani na kunikumbatia, kisha akasema, mbona zawadi nyingi tu mke wangu, kwani umeipenda ipi? Kaka alisema kwa anamwangalia Hakimu kiwiziwizi, na mimi nikawa nimeinua macho yangu nikamwangalia Hakimu, alikuwa kafura kwa hasira mpaka kama mwekundu. Nikajikuta na tabasamu tu chini chini, nikawa na furaha, nikajisemea moyoni, kumbe unanipenda sana eh. Lakini tabasamu langu likakata baada ya kukumbuka alivyokuwa amenifanyia unyama bila huruma. Nilijikuta nikiwa nakunja uso huku moyo ukiwa unaniuma sana, nikasema, Zuberi tuondoke, na hisi hii sio sehemu sahihi kwetu baby. Kwa nini mama watoto? Kwa sababu unaona nipo karibu na mashetani yenye roho chafu na hofia usalama wangu na mwanangu. Nilikuwa nimeongea nikiwa namwangalia Hakimu usoni. Hapo mwanangu alikuwa ameshika Hakimu mkono akiwa anamwangalia usoni tu babake. Muda huo Kim alikuwa kauma meno kwa hasira mpaka nikamshangaa. Sasa huyu hasira za nini tena jamani? Yeye si ana mke wake na mtoto. Nikamshika Zuberi mkono mpaka pale alipokuwa Hakimu, nikamshika mwanangu na kumtoa kwenye mkono wa babake. Mwanangu alikuwa hataki, ila hakuwa na nguvu ya kuweza kunizuia mimi kumchukua. Nikamshika huku Hakimu akiwa ananiangalia kwa hasira kweli kweli. Nikamchukua mwanangu na kuanza kuondoka, lakini ghafla nikashikwa mkono na Hakimu. Tena nilikuwa amenishika kwa nguvu sana mpaka nikaanza kuumia sasa. Nikamwambia, "We vipi, niache bwana." Lakini hakuniachia. Kaka Zuberi alikuja na kusema, "Sabrina vipi tena, na huyu nani?" Nikasema simjui. Kim alinikata jicho hilo dase mpaka nikaogopa. Kaka alikuwa amekuja na kumwambia Kim, "Oya jamaa, vipi? Kuna shida?" Hakimu alimkata Zuberi jicho kali sana na kusema kwa hasira sana mpaka anatetemeka, akasema, "We kijana, nadhani unijui vizuri na usinilazimishe nikufanye unijue, la sivyo utakuja kujutia kukutana na huu uso wangu katika dunia hii." Hakimu alikuwa ameongea kwa hasira mno mpaka kaka ameogopa. Hakimu akasema, "Kwenye hili kijana, naomba ukae mbali, la sivyo nitakuharibu." Kaka akasema, "Sawa, lakini umemshika mke wangu na mimi sikujui, nimekosea kukuuliza?" Hakimu akasema, "Hunijui si ndio? Hunijui au unataka kunijua si ndio?" "Ndio, nataka kukujua." Kaka alijibu kwa wasiwasi kidogo, maana muda huu hakimu alikuwa anatokwa na jasho kama mwekundu mpaka mishipa ya kichwa ilikuwa imesimama. Akasema, "Kama unataka kunijua, muangalie mtoto alafu niangalie na mimi na kisha utajua kama mimi ni nani." Kulikali muangalia Prince, akamwangalia hakimu kisha akaniangalia na mimi pia. Mimi nipo kimya tu, kichwa chini nikiwa natokwa na machozi. Kaka alikaa kimya tu, ni kama alikuwa amekosa aseme nini. Kaka hakimu akasema, "Wewe mwanamke, bila kupoteza muda nataka utamke kwa mdomo wako mbele ya huyu bwana wako na uniambie kwamba mtoto ni wa nani." He, yamekuwa yote tena. Nikasema, mtoto ni wa kwangu, mimi na mume wangu, naomba niache hakimu. Nilisema nikiwa nalia kuna kujitoa kwake, lakini sikuweza, mkono wangu alikuwa ameushika vyema sana. Akasema, wewe mshenzi, unanitania eh? Nikamwambia, kwani vipi? Unataka kunifanyia nini labda? Nimeshakwambia mtoto sio wako, ni wa mume wangu. Wewe shida yako si ilikuwa kwamba ujibiwe swali lako tu, sasa nini shida labda? Nini ambacho hujaelewa hapo? Hakimu akasema, wewe binti, naona unataka kucheza na akili yangu, sasa subiri.
Hakimu alichumaa karibu na mwanae kama amemshika na kusema, "Ngo rafiki." Mwanangu akaitikia naam. Hebu niambie mshikaji wangu, babako yuko wapi? Nikasema, Hakimu, hebu mwache mwanangu tafadhali. Haya mambo ya kuzungumzia sisi wakubwa. Sasa mtoto unaweza kumuuliza wa nini sasa? Hakimu alinikata jicho hilo. Nilikaa kimya mwenyewe bila hata kuambiwa. Ananiambia, mshikaji wangu, najua kwamba huwezi kabisa kunidanganya baba. Prince akaanza kutilika pale aisee kama kawaida yake, maana kwenye kupewa neno aongee anapenda sana yani. Maana kanapenda kuongea kuliko kula. Kakasema, anko rafiki, mimi sina baba. Babangu alikufa. Hakimu alinikata jicho mara ile ikiwa jekundu sana mpaka nikarudi nyuma kwa hatua kama moja hivi. Akasema, nani alikwambia babako kafa? Mama. Kanijibu bila hata kusita, jamani, dase. Nimeumbuka mimi leo. Hakimu akasema, anko, kwani wewe una majina mangapi? Hapo sasa nilichanganyikiwa, maana mwanangu anajua majina yake yote nilikuwa nikimwambia. Kabla hata hajajibu nikasema, Hakimu, hivi unahitaji nini kwenye maisha yangu wewe? Naomba niache. Kelele. Kabla hata sijamaliza Hakimu akawa amefoka kwa sauti kweli kweli. Nikakaa kimya. Anaambia babangu, una majina mangapi wewe? Matatu. Hakimu akamuuliza, nani kasema kwamba ni matatu? Kaka alijibu, mama. Alikwambia unaitwa nani majina yako yote matatu? Aliniambia naitwa Prince Hakimu Shudi. Kabla hata mwanangu hajamaliza, Hakimu akawa amemkumbatia huku akiwa anatokwa na machozi. Nilijikuta nikiwa nalia pia. Hakimu akasema, mwanangu, babako hajafa, yupo hai. Yupo hai mwanangu. Kaprince akatabasamu na kusema, yuko wapi? Huyo hapa mbele yako mwanangu. Prince alianza kuangalia mbele kumtafuta babake. Hakimu alicheka sana akasema, mbona hakuna mtu? Ndio mimi babako mwanangu. Mimi ndo babako, mimi ndo Hakimu Sudi mwanangu. Baba yako wewe. Mwanangu alirudi nyuma kwa hatua kadhaa kisha akawa amesimama na kusema, hapana, wewe sio babangu. Wewe ni babake na yule mtoto mbaya mbaya yule alinishukuma mimi pale akasema kwamba toka kwa babangu nenda kwa babako. Hakimu alitabasamu akamsogelea mwanae na kumbeba kisha akasema, ni kweli kabisa yule ni mtoto wangu, ila na yeye pia ni mtoto wangu, kijana wangu mkubwa mzuri mzuri kama babake. Hapo mwanangu akatabasamu, maana kweli kusifiwa alikuwa anapendaga sana huyo mtoto. Akasema, kweli ndo babangu? Hakimu akasema, ya ndio mwanangu. Prince alimkumbatia babake Hakimu akamnisogelea na kusema, Sabrina, kwa nini unitenganisha na mwanangu? Kwa nini nyima yake ya kumlea mwanangu mpaka amekuwa kiasi hiki? Kwa nini Sabrina? Nilimkata jicho kali na kumwambia, wewe mwanaume wewe, umenitisha vya kutosha, sasa imetosha sasa. Hebu acha nikwambie, kama utaniua ni wetu. Uliharibu maisha yangu na ukatanisha na familia yangu. Ulijaribu ndoto zangu. Ulitaka unaona cheka cheka tu hapa, unadhani kwamba mimi nakuogopa, si ndio? Unajidanganya sana. Nakuchukia sana Hakimu, nakuchukia wewe ni zaidi ya ibilisi kwangu. Na kama usio ukategemea kujimilikisha mwanangu nikakukubalia, labda mimi nimekufa. Niliongea kwa hasira kweli kweli mpaka Kazubera kameshangaa. Nilikuwa mkali sana, muda machozi yalikuwa yanatoka fujo huku nikiwa nimetoa macho kwa hasira. Hakimu alikuwa kimya tu akiwa anatokwa na machozi. Mwanangu alikuwa ameogopa na akaanza kulia. Kazubera akamchukua kwa babake na kusogea naye mbali kidogo na sisi. Nikasema, Hakimu, kaa mbali na maisha yangu. La sivyo utakuja kujutia kukutana na mimi kwa mara ya pili katika maisha yako. Maana ugumu wa maisha niliyopitia baada ya wewe kuyaharibu, sishindwi kutoa uhai wa mtu. Tena mtu aliyesababisha yote hayo ambaye ni wewe Hakimu, nitakuua. Niliongea nikiwa nimeshabadilika usoni, muda huo mapenzi nilikuwa nimeweka pembeni. Maana nilikuwa nimeshaona kabisa dalili za Hakimu kuninyang'anya mwanangu. Hakimu alikuwa analia tu akasema, Sabrina, naomba unisikilize. Sina cha kukusikiliza wewe mshenzi wa tabia. Wakati wa kusikiliza umeisha, umeshachelewa. Sawa Sabrina, lakini nilikutafuta. Baba we, hebu niondolee porojo zako hapa. Niondolee porojo zako mimi hapa. Nikasema na kuondoka kwa hasira sana huku nikiwa nalia, nikamchukua mwanangu Kazuberi nikawa nimeondoka mpaka kwenye gari la kaka. Mwanangu alikuwa kalala muda huo. Nilikuwa nimekaa kama dakika 15 hivi, kaka alikuwa haji ka. Sasa nikatoka ndani ya gari na kurudi ndani ya hoteli. Nilipokuwa nimeingia getini nikawa nimemwona Kazuberi na Hakimu. Ni kama walikuwa wanajadili jambo fulani hivi. Walikuwa mbali, sikuweza kusikia. Nikaona wanapeana mikono na kutabasamu, nikashangaa. Mara kaka aligeuka, alivyokuwa ameniona alishtuka sana na kuanza kunifuata. Hakimu alibaki anasimama tu pale pale. Nikarudi ndani ya gari nikawa nimekaa nikiwa nimenuna sana. Kaka alikuja pale kama ameingia ndani ya gari na kuliondoa. Nikasema, Zuberi, ulikuwa unafanya nini pale na Hakimu muda wote ule? Ah dada, nilikuwa namuelezea tu mambo fulani hivi. Mambo gani?
Ni mambo ya kiume tu. Una ficha si ndio? Nitajua tu. Kaka kujibu cha zaidi alitabasamu tu na kuendelea kuendesha. Tulifika hotelini tukawa tumeshuka, kaka akiwa yuko nyuma yangu kambeba Prince. Tulifika chumbani nikaa nimekaa nikiwa sipo sawa kabisa, nikasema, kaka ndio mimi ujenzi wangu nataka kujenga. Wow kipenzi, hongera sana. Ni hatua kubwa sana ulioipiga. Asante sana kaka. Nilimpa kaka maelekezo nilivyokuwa nataka nyumba yangu iwe. Kaka akasema, sawa kija tunaanza, pesa sipo. Nikasema pesa ipo kaka. Kaka akasema, sawa basi mimi acha nikuache kwanza upumzike maana naona vile haupo sawa. Nikasema sawa kaka, asante. Kaka alivyokuwa amefika mlangoni, mara nikawa nimesikia pu. He, nikashtuka nikageuka. Nikajikuta nikiwa nacheka baada ya kumuona dada Maira akiwa juu ya kaka Zuberi wakiwa wako chini. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amepamena mlangoni. Nilicheka sana. Kaka alitabasamu na kusema, mambo. Dada Maira alitaka kujiinua lakini kaka alikuwa amemshika kiuno na kumkamatia kwake. Dada aliniangalia kwa aibu na kugeuka pembeni. Na mimi kwa uchokozi nikawa nimechukua simu na kuanza kuwashuti video pale. Walinuka pale kaka akiwa anatabasamu, dada yeye alikuwa anajifinya tu vidole vyake kwa aibu. Kaka alimbusu shavuni. Dada alitoa macho kwa mshangao, mimi nilicheka tu. Nilikuwa naona raha kweli kweli yani. Kaka alimkonyeza Maira kisha kama ondoka zake, mimi nilikuwa nacheka tu nikasema, I said, na kama miaka 4 hivi sijui mimi sijala ubwabwa wa harusi mibana. Hebu nenda huko. Dada alikuwa amenipiga kikofi cha utani hivi, nikamuonesha ile video. Tukawa tunacheka pale kweli kweli. Basi siku zikaenda msikilizaji, wiki ikapita, ujenzi ulianza. Baada ya miezi kadhaa ujenzi ulikamilika, huku kazi zangu za umodo zikiwa zinaendelea. Kiufupi maisha yalikuwa ni mazuri sana. Nikamwomba bosi Simon nihamie kwenye nyumba yangu, alikubali, na wakati huo huo sikuwahi kumuona tena Hakim. Baada ya kama wiki moja hivi nikaenda na dada kununua vitu vya ndani kama makochi, TV, friji, kitanda, godoro na vingine vingi tu. Tulivyokuwa pale tunaendelea na manunuzi, mara we malaya. Tulishtuka tukageuka nyuma. Alikuwa ni Anita, mpenzi wa Hakimu, akasema, we malaya, yaani umeona urudi kwenye maisha yangu kuja kumsumbua mwanangu, si ndio? Na kuambiaje, humpati Hakimu, ni wangu malaya mkubwa wewe. Tafuta mwanaume wako. Sijui nini. Alikuwa anaongea sana, alivyokuwa ametulia nikamuuliza, umemaliza? Sijamaliza lakini nimeweka kituo. Nikasema, oh sawa basi. Nisikilize mbwa wewe. Ulikuwa ukijivinjari na Hakimu tangu shuleni mpaka sasa hivi, imetosha mwaya. Mara hii ni wakati wangu na mimi wa kuanza kuingia na baba wa Prince wangu. Nikaongea kwa ujasiri ambao sikujua hata ulikuwa unatokea wapi. Akasema, oh malaya wewe, sawa kabisa kumpata Hakimu na ndio maana hakuwahi kukupenda. Na hatokaa kupende kabisa. Nilicheka na nikasema, mama yangu aliwahi kuniambiaga kwa mwanangu, heli uanze vibaya umalize vizuri kuliko uanze vizuri afu umalize vibaya. Pole pole we. Nikawa nimeongea kwa maringo sana. Huku nikiwa nacheka. Anita alikuwa kafura kwa hasira. Tulimwacha pale tukawa tumeondoka zetu. Siku zilienda, nilikuwa nimeshaanza kuishi kwangu, nilimwomba dada Maira niishi naye, ujenzi wake ukikamilika basi atahamia kwake. Dada alikuwa ameomba ruksa kwa bosi akakubaliwa, tukawa tumeanza kuishi pamoja huku kazi zikiwa zinaendelea kama kawaida. Siku moja tulikuwa tumekaa zetu sebuleni tunaangalia TV, mara mlango ulikuwa umegongwa. Nikawa nimeenda kufungua, ile nafungua tu nikakutana uso kwa uso na Hakimu. Akiwa anatabasamu nikasema, wewe umepajuaje kwangu? Hakimu alicheka kisha akasema, nakosaje kujua anapoishi malkia wangu na wakati najua harufu yake tamu. Hakimu aliongea kwa sauti yake nzito kwa kana tabasamu, nikasema, ka. Kazi ipo msikilizaji. Nilishangaa nikajikuta nikisema ka. Kim alicheka kisha akasema, unashangaa nini mtu mzuri? Mimi nilikunja uso wangu na kusema, Kim, toka kwangu tafadhali kabla sijafanya kitu kibaya hapa. Nilikuwa nimeingia kwa jazba kweli kweli, lakini Hakimu ndo kwanza akanisogelea kisha kama ninamia sikio na kusema taratibu kwa sauti yake nzito, kwa nini sasa unanifukuza kisa hutaki kunifanya kitu kibaya? Na kwa nini usinifanye hicho kitu kibaya? Ina maana kwamba unajali kuhusu mimi na bado unanipenda, na ndio maana unaogopa kuniumiza, si ndio mamangu? Ah, nyie. Yaani mpaka hapo kwanza nikawa nimefumba macho, mapigo ya moyo wangu sasa ni kama vile akawa ametumwa. Yaani moyo ulikuwa unadunda. Nikajikuta nasisimka mara tatu tatu, utasemana sio kwa sauti ile jamani. Na ukizingatia Hakimu nilikuwa bado nampenda licha ya yote yale.
Nilikuwa namchukia sana lakini nilikuwa nampenda sana. Najua hamtanielewa ila sitolaumu maana hata mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi. Hakimu akasema, Sabri mama, naomba unisikilize. Nikueleze kila kitu na kabisa utanisamehe. Hapo ndipo nikawa nimejishtuka na kutoka katika haraka kwenye bega la hakimu. Baada ya kuniambia tu habari za kuyaongea, nikajikuta nakumbuka siku alikuwa amenibaka kwake. Nilimwasha kofi la shavuni huku nikiwa nimekunja uso wangu na machozi yakawa yameanza kunitoka, nikasema, Hakimu, sitaki matatizo nawe tafadhali sana. Naomba utoke kwangu. Nilisema kwa hasira sana. Hakimu alibaki kana nishangaa tu, nikasema, oh, wewe ni mbishi si ndio? Subiri. Nikawa nimeingia chumbani, nikawa nimechukua simu yangu, nikawa nimepiga polisi. Walipopokea nikasema, kuna mtu aliyewahi kunibaka, nilimtafuta sana ili afungwe na mimi nipate haki yangu kama mwanamke, lakini sikuwahi kumuona, ila leo mwenyewe kaja hapa nyumbani kwangu. Tafadhali mmoja mchukua kwa polisi. Waliniuliza ninapoishi, nikawa nimewaelekeza, kisha nikawa nimekata simu na kutoka mpaka sebuleni. Nikamkuta hakimu amekaa zake kwenye kochi tu, hana habari mwanaume, yani katulia tu kama vile ndo amefika sasa. Nilijisikia hasira sana, nikawa nimeongea kwa jazba mno. Wewe mshenzi, wewe muuaji mkubwa wewe. Sinajifanya kwamba ni mjanja eh? Sasa kaa hapo hapo subiri matokeo paka mweusi wewe. Niliongea huku nikiwa na hema haraka haraka, utazani kwamba nilikuwa nimekimbia mbio ndefu sana. Hakimu alicheka tu. Cha ajabu sasa ndo kwanza akaweka mguu juu ya mwingine, yani alikuwa kaandika 4, kisha akaniangalia na kunikonyeza. Nilikuwa nazidi kupandwa na hasira, yani kama vile alikuwa anafanya makusudi sasa. Nilikumbuka kuna wakati niliwahi kuahidi kwamba lazima nitamwachia hakimu kovu la milele. Hapo hapo nikawa nimesimama, nikaingia zangu jikoni, nikachukua kisu, nikatoka nacho mpaka sebuleni. Hakimu alikuwa anamenyamia tu simu yake, hivyo hata kuniona. Nilianza kunyata nacho mpaka karibu yake huku nikiwa natetemeka. Nilikuwa nataka kuacha lakini nikakumbuka unyama alikuwa amenifanyia, nikasema no no no, inabidi naye pia aumie kama nilivyokuwa nimeumia mimi kwa ajili yake. Niliinua kijisu pale nikikishusha kwa hasira kweli kweli kuelekea shingoni yake, nikakishusha kwa hasira mno. Lakini kabla sijafika nikawa nimesikia mama Sabrina. Nilishtuka nikageuka huku nikiwa natetemeka. Hakimu pia alikuwa ameshtuka na kugeuka, alikuwa ametoa macho baada ya kuniona niko nyuma yake nikiwa nimeshika kisu. Hakuamini kwamba mimi ndo nilikuwa nataka kumchoma kisu. Nilijikuta nikiwa nimekitupa chini kile kisu huku nikiwa natetemeka sana. Nilianza kutokwa na machozi nikiwa naogopa, hata sikujua kwa nini nilikuwa nafanya vile. Mwanangu alimkimbilia baba yake na kumkumbatia akasema, "Anko rafiki." Baba, niite baba mwanangu. Baba ndio mwanangu, niambie. Hakimu akaongea kisha akambeba mwanae. Nilimwangalia dada ambaye alikuwa kakunja uso kwa hasira sana. Ni wazi kabisa hakupenda nilichokuwa nakifanya. Mwanangu alisema, pole babangu, huyu mama ni mbaya sana. Anataka kuchinja kama kuku. Babake akacheka sana akasema, hapana mwanangu, mamako ni mzuri sana na hakutaka kunichinja. Ila aliona mdudu kwenye shingo yangu ndo alikuwa anataka kumuua ili asiniume. Kweli baba? Ndio kweli tena. Kusema kweli nikajikuta na tabasamu. Mwanangu aliniangalia kwa tabasamu na kutaka kuongea kitu, lakini kabla hajaongea ghafla mlango ukawa umefunguliwa. Polisi wakaingia, nikajikuta nikiwa nashtuka maana nilikuwa nimeshasahau kabisa kuhusu wao. Hakimu aliwaangalia kisha kama niangalia na mimi kwa mshangao. Niliona aibu sana. Nikageuza sura yangu pembeni. Walifika na kutoa vitambulisho vyao na kujitambulisha pale, kisha akawa amesema, aliyetupigia simu nani? Wale polisi wakawa wameuliza watu wote waliokuwa wananiangalia mimi tu. Niliona mpaka aibu jamani. Nikasema mimi hapa afande. Nilikuwa nimeongea huku nikiona aibu mpaka basi. Dada Maria alinikata jicho kali sana mpaka nikahisi ubongo unacheza. Mmoja akasema, ehe, aliyekubaka yuko wapi? Nilisita kujibu, nikawa nimwangalia hakimu ambaye alikuwa kasimama akiwa kambeba mwanae. Alikuwa ananiangalia tu. Nilikuwa nataka kuwadanganya kwamba alikuwa amekimbia, na nikajikuta nikiwa nakumbuka vilio nilivyokuwa nimebakwa na huyu mwanaume. Maumivu nilikuwa nimeyapata, nikakumbuka maisha ambayo nilikuwa nimeyapitia kisa huyu mwanaume. Nikajikuta huruma yote imenitoka, nikasema ni huyu hapa afande. Kijana upo chini ya ulinzi kwa kosa la ubakaji. Hakimu akacheka kisha akasema sawa afande. Alinyosha mikono yake ili afungwe pingu. Askari mmoja alikuja na kuanza kumsukuma. Hakimu alichukia na kumwangalia kwa hasira yule askari kisha akasema, afande, kabla ya kunipeleka kama mbwa, naomba unijue kwanza mimi ni nani. Hakimu alikuwa ameongea akiwa amekunja uso wake vibaya mno. Alitoa kitambulisho na kuwapa. Walishtuka sana baada ya kukiangalia, walinua nyuso zao kwa wasiwasi sana na kumwangalia hakimu. Waliogopa sana mpaka tulibaki tukiwa tunashangaa bana Kumbukeni mimi nilikuwa simjui hakimu ni nani wala familia yake. Nilikuwa namjua hivyo hivyo tu shuleni. Jana dadake Milka kama wanafunzi wenzangu tu. Polisi mmoja alionekanika kakua kuwa hivi, akasema, binti yangu, una hakika huyu ndo aliyekubaka? Yaani mpaka nikawa nimesita kujibu, maana walivyokuwa naogopa wao mpaka mimi nikaanza kuogopa sasa. Ndi. Afande, mimi nimeshakiri kosa kwamba nilikuwa nimembaka, sasa kwa nini mmeanza kunisumbua sumbua tena na maswali? Hakimu aliongea kwa hasira kisha kama amenyoosha mkono wake mbele na kusema kwamba haya, nifungeni hiyo pingu tuondoke. Ile baba akasema hapana mkuu, hatutakufunga pingu, labda twende tu. Hakimu akasema sio ombi, ni amri. Nifunge hiyo pingu haraka tuondoke kituoni, mkaniweke mahabusu mpaka siku mwanamke atakapokuja kusema nitolewe. Da, aise, najisikia vibaya sana aise, na kumwangalia dada Maira. Alikuwa ananiangalia kwa hasira sana. Hakimu ndo alikuwa hataki hata kuniangalia, alikuwa kaweka uso wake pembeni tu. Polisi mmoja kwa wasiwasi sana akawa amekuja na kuanza kumfunga pingu, kisha akasema samahani sana mkuu. Lakini kabla hajamaliza hakimu akadakia, tuondoke. Alianza kutoka nje, mwanake ameanza kulia na kuita baba. Hakimu aligeuka na kumfuata kisha akasema, mwanangu acha kulia, baba atarudi sawa. Prince akasema, baba, mama ni mbaya sana kukuitia polisi. Sikupendi mama, sikupendi. Hakimu akatabasamu na kusema, mwanangu wewe ni shujaa wangu na hutaki kabisa kulia. Halafu mama hajawahi tawa, nilikuwa nimewaita mimi. Na huko naenda kwenye kikao kifupi tu alafu narudi mwanangu, sawa eh? Mwanangu alitikia kwa kichwa tu babake akasema, naenda mwanangu, nitarudi. Ila mchunge mama yako sawa eh? Nikikuta ana jeraha hata kidogo tu tadili na wewe. Sawa baba, nitamlinda mama na kuahidi ulivyomwacha ndio utakavyomkuta. Watoto mndani walicheka sana mpaka mwenyewe nikajikuta nacheka. Hakimu alimkesi mwanae kisha akawa amesimama na kuondoka zake. Niliumia sana, nikatamani hata asiende, ila ndio hivyo tena. Wakaondoka wote, dada akanifuata kisha akiwa amekasirika sana akasema, umeniangusha sana Sabrina kwenye ile aise. Siko pamoja nawe kabisa. Na ulichokifanya sijakipenda hata kidogo. Umejua kunidisappoint aise. Kwa maneno yale dada, nikajikuta machozi yakiwa yananitoka. Nikasema, dada, wewe unasema tu kwa sababu hujui niliyoyapitia mimi. Hujui unyama ambalo nifanyie mwanaume dada, wewe hujui. Nilikuwa nimeongea nikiwa nalia sana. Dada akasema, sawa, kakufanyia unyama, lakini kwa nini alikuwa amekuja hapa leo? Je, unajua sababu? Hapana dada. Sasa je? Yaani mtu amekuja kwako, hujamsikiliza, hujui kilichomleta. Wewe sasa mwenye masilasila yako tu. Umeshika simu umpigia polisi bila hata kumpa mwenzio nafasi. Aise dada nilisema sana. Nilijuta sana aise. Dada akamshika mtoto na kuondoka, nikasema, asa dada unaenda wapi? Akasema kwamba naenda huko alikopelekwa hakimu. Ha, nikasema, subiri tuende pamoja dada. Dada akasema huko akiwa naenda. Njia unaijua. Aliondoka kwa hasira sana. Nilikuwa nimeingia ndani nikavaa nguo nikatoka haraka haraka na kuelekea huko. Nilifika nikawa nimemkuta Kazubeli yuko pale na dada Maira pia na mwanangu, nikasema za saizi kaka. Lakini cha ajabu kaka hakujibu kitu. Alikaa kimya akiwa amekasirika sana. Mimi nikasema, mbona kama wote mnanisaliti sasa? Mbona kama vile mpo upande wangu kabisa? Lakini hivyo asimulia ukatili nilikuwa nimefanywa na hakimu mwenyewe wote hapo mkajikuta mnanimia machozi, kumbe wanafiki tu. Yaani nyinyi wawili ndio watu ambao nilikuwa nategemea mtakuwa mko upande wangu na kunisupport kwa kila kitu, maana kwa kipindi hiki kigumu kwangu hakuna watu ninaowahitaji kama ninyi. Lakini ninyi mmeamua kuwa upande wa mbaya wangu tu na kuniacha mimi peke yangu. Sawa, hakuna shida. Nikaongea kwa uchungu sana huku nikiwa nalia sana. Dada Maira alikuwa anatokwa na machozi muda huo. Alikuwa anataka kuongea kitu lakini kabla hajaongea, mara waliingia watu pale kituoni kwa fujo kweli kweli. Alikuwa ni baba mtu mzima hivi. Nikamwangalia vizuri, jamani, ni sura moja na hakimu pia na mwanangu. Nikajua moja kwa moja kwamba huyu ndo babake na hakimu, yani babu wa mwanangu. Aliingia pia mamake hakimu ambaye alikuwa kafanana na Milika kidogo, japo Milika alikuwa amefanana sana na babake. Pia alikuwa na kitu kafanana na mamake. Askari waliokuwa wakipita pale walivyokuwa wameona babake hakimu wote walisimama na kumpigia saruti. Hakutaka hata kuwajibu, alimshika mmoja kwa hasira na kumuuliza akiwa amekasirika sana, mwanangu yuko wapi na nani aliyethubutu kufanya kuja kumfungisha huko? Mara alikuja yule askari mtu mzima ambaye alikuwa yuko kule nyumbani, akapiga sauti kisha akasema, mkuu, mwanao yupo huko. Nimeuliza nani aliyemfanyia hivyo kijana wangu? Yule askari akasema ni huyo binti hapo mkuu. Alisema akiwa ananyoshia mimi kidole. Da, sasa niliogopa. Mara yule mama alinisogelea, alipokuwa amefika alinizaba kibao cha shavu.
Hapo nilishukuru mwanangu wa kuona hilo tukio, maana alikuwa karara muda huo, kabebwa na dada Maira. Ile mama akasema, we binti, unasubutuje hivi? Unamjua vizuri mtu uliyemweka mahabusu wewe? Unaijua familia yake vizuri wewe? Sasa sikiliza kwa umakini, ole wako nikute ulifanya hivyo bila sababu za kueleweka. Na kwa pia atatoka ye, unarudi wewe. Na kwa hizi dakika chache alizokuwa humu ndani kijana wangu, wewe utalipia kwa miaka isiyopungua 10. Da, si yenyewe ikatetemeka, niliogopa sana. Macho yakiwa yako chini huku machozi yakinitoka. Ile baba pia alikuwa amekuja na kusema, binti, kabla sijamuona mwanangu nataka unijibu swali langu moja tu. Kwa nini umefanya hivi? Aliuliza kwa hasira sana, nilikuwa nimeogopa mno, nikawa nimeshindwa kujibu, nikabaki tu natetemeka, macho chini, machozi kama yote. Wewe binti, unisikii ama ni kiburi? Alikuwa ameuliza kwa hasira, lakini kabla sijajibu alisikia Kazubili na kusema kwa sauti ya upole sana, samahani mzee wangu, naomba radhi kwa niaba ya dadangu. Ilikuwa ni kutokuelewana tu kidogo tu mzee wangu. Na dadangu hapo alipo ana matatizo mengi sana kichwani kiasi kwamba sina hakika kwamba alifanya hivyo kwa kujielewa. Naomba utusamehe sana mzee wangu. Ile baba alimwangalia Kazuberi kwa hasira sana, kisha akamuuliza, nilikuwa naongea na wewe? Kwa nini hana mdomo mpaka nimuulize afujibu wewe? Kabla hajajibu alikuwa amekuja dada Maira na kupiga magoti mbele ya yule baba, kisha akasema akiwa analia, mzee wewe ni kama baba yetu, na kwa maisha tuliyopitia mimi na mdogo wangu sidhani kabisa kama unaweza kuvumilia kumuona binti yako akiyapitia. Huyu binti ni mdogo wangu mimi, na light kama ungejua maisha aliyoyapitia kwa sababu ya huyo mwanao, hata ungelikuwa kwa upande wake kama ungelikuwa ni mtu mwenye busara. Laiti kama unajua kitendo cha huyo kijana wako alichokuwa amemfanyia mdogo wangu, wewe kama mzazi usingevumilia kama angefanyia binti yako. Dada alimaliza kisha kama amesimama na kunisogelea. Muda huo nilikuwa nimeangalia tu chini nikiwa nalia sana bila hata kutoa sauti. Dada Maira alinikumbatia na kusema, inatosha Sabrina, inatosha. Yule mama alishtuka. Akaja tulipo akasema, ina maana huyu ndo Sabrina? Aliongea kwa mshangao sana mahakimu mpaka sisi wote tukawa tumeshtuka. Lakini kabla hajaongea lolote lile, tukawa tumesikia, mkuu, mwanaume kataa kutoka mpaka aonane na huyu binti. Kasema kama hamuoni atoki. Ka! Nilishangaa jamani. Mbona kama vile hakimu anataka kunisababishia makubwa zaidi mimi jamani? Twende binti. Yule askari kama amesema, kisha tukawa tumeanza kuongoza kwenda alikuwa amefungwa hakimu. Tulifika nikamkuta hakimu kasimama akiwa ameegemea ukuta, mikono yake mfukoni, akiwa anaangalia tu, yani ni kama vile alikuwa anatafakari jambo fulani hivi. Nikasogea, akashtuka, kisha kama amegeuka na kusogea. Aliponiona alikuwa amecheka kwa kusikitika sana, kisha akasema, Sabrina mama mwanangu, naomba uniambie kwa nini umenileta hapa. Lakini ina maana kwamba umesahau, si ndio? Niliongea nikiwa nimeanza kulia. Hakimu akasema, sawa. Najua nilikufanyia unyama, lakini kwa nini usingenishtaki wakati ule ule nilivyokuwa nimekufanyia hivyo? Ukaamua kukimbia na mimba yangu na badala yake ukawa umekuja kunishtaki kwa polisi kwamba nilikuwa nimekubaka nikakupa mimba mwanangu akiwa ameshatimiza miaka 4 kweli? Yaani nashtakiwa kumpa mtu mimba mtoto ameshakuwa wa kuagizwa dukani kweli Sabrina? Mimi nilikuwa nimekuja kwako leo, basi ungesikiza kwanza mamangu. Aliongea hakimu kwa uchungu sana mpaka nikajisikia vibaya. Nitaka kuongea kitu lakini kabla sijasema mama na babake walikuwa wamefika pale. Mamake akamshika mwanae mikono kisha kwa wasiwasi akasema, mwanangu upo sawa? Nipo sawa mama, kuwa na amani tu. My son, na baba. Naomba utoke mtafadhali. Sawa baba. Baba Kim alikuwa ameenda na kurudi na askari mmoja hivi. Akafungua mlango, Kim akametoka. Mama alimkumbatia akiwa analia na kusema, pole sana mwanangu. Hamna mama bwana, mimi ndo nilitaka kuwekwa hapa. Babake akasema, mbona tumeambiwa huyu binti ndo kafanya hivyo? Ni kweli baba, yeye alikuwa ameita polisi lakini kuwepo kwangu humu nilipenda mwenyewe. Babake akauliza, kwani huyu binti ni nani na ulimfanya nini? Baba, hapa sio mahala pake jamani, mtu nende basi nyumbani kwanza, nitaeleza kila kitu. Basi hakimu alinisogelea akanishika mashavuni kisha akasema, acha kulia mamangu, sawa eh? Nenda nyumbani na mtoto, nitakuja huko baadaye. Acha kwanza nikaongee na wazee, sawa mami? Sawa. Akimtoka na familia yake nikabaki pale na kaka Zuberi na dada Maira. Si pia tukapanda gari na kuondoka. Tulifika nyumbani nikajitupa kwenye kochi maana nilikuwa niko hoi mpaka nahisi kuumwa. Nilipitwa na usingizi nikaja kushtuliwa na sauti ya kaka Zuberi akisema, Sabrina, Sabrina. Abe, amka, na surprise yako hapa nimekuletea.
Nikajinua kwa sauti ya uchovu sana nikauliza, ipi hiyo? Angalia mbele yako. Nilipokuwa nimeinua macho yangu sikuamini kumuona Baba Zuberi. Baba aliyeniokoa kutoka kwenye mikono ya Hakimu siku ile amenibaka. Bali aliniokota baada ya kutengwa na kufukuzwa na familia yangu. Nilijikuta nainuka na kuita baba. Nilimkimbilia nikamkumbatia nikiwa nalia, sikuamini kumuona. Baba akaniuliza, kwa nini ulikuwa umekimbia nyumbani mwanangu bila hata kuniambia mimi babako? Ukanipa wakati mgumu sana, kwa nini? Nikasema, baba, kwanza kabla yote naomba unisamehe sana kwa kuondoka bila kukuambia. Lakini baba, nashukuru kwa Mungu kwamba kuondoka kwangu mimi imekuwa ni sababu kubwa sana ya kuruhusu kuweza kuonana tena nikiwa niko bado hai mimi na mwanangu. Baba, wewe hujui maisha ambayo nilikuwa nayapitia nilipokuwa niko nyumbani kwako. Hujui ni mateso kiasi gani ambayo nilikuwa nimeyapata nikiwa nipo huko. Mkeo na wanao walikuwa wanafanya kwa unafiki tu ukiwepo nyumbani, lakini ukitoka mimi ndo najua nini ambacho nilikuwa napitia kwako babangu. Sawa, sikatai yote nilivumilia, lakini moja la kutaka kuniua mimi na mwanangu nilishindwa baba. Wao kuweka sumu kwenye chakula ili mimi na mwanangu afe. Hapana, ikiwezekana tufe wote. Aisee, nilikuwa nimeshindwa baba. Nalihofia kukuaga maana usingeniruhusu kuondoka baba. Naomba nisamehe sana kwa yote babangu. Mpaka hapo baba alikuwa anatokwa na jasho tu kwa hasira mno, akasema, Sabrina, kwa nini hujaniambia kuhusu hili? Nikasema, baba, sikutaka kuwa chanzo cha ugomvi katika familia niliyoikuta ikiwa na furaha na amani. Sawa mwanangu. Ikawaje sasa baada ya hapo? Ikabidi mseme baba kila kitu. Aliumia sana akasema, yaani mazirifa nao wanawe sijui ni mashetani, sijui ni minyama ile. Yaani watu wana roho mbaya mpaka shetani mwenyewe anaogopa. Baba akasema, kwani huyo binti aliyekuokota na kukusaidia yuko wapi? Nikasema, huyu hapa baba, anaitwa Maira. Baba akasema, asante sana binti, una moyo wa kipekee sana, moyo mzuri kama sura yako. Tulicheka sana. Baba kama ameendelea kusema, umeolewa binti? Dada Maira akasema, hapana baba. Baba alitabasamu kisha kama mtazama mwanae Zuberi kisha akasema, mwanangu unaje kama wewe ni mkuu wangu bwana. Kaka Zuberi akacheka kisha akasema, baba, unauliza makofi polisi bwana. Wewe tayari ni mkuu hivyo, wewe jiandae tu kwa harusi. Baada ya kusema hivyo tulicheka sana. Dada alikuwa anaona aibu tu. Mwanangu aliamka aje kusalimiana na babu yake pale, basi kalimchangamkia maneno mpaka baba akasema, se nimepata mume mwenza hapa swa, amejua kunitoa jasho lo. Basi tulicheka sana pale, utani wa hapa na pale. Nilisikia faraja sana kuwepo kwa Baba Zuberi pale. Nikajisemea moyoni, I wish ungekuwa ndo babangu mzazi. Basi tulikaa mpaka mida ya jioni, alikuja hakimu na kuingia ndani akamnisalimia, akasema, Sabrina, mbona naomba tuende nyumbani na mtoto, wazazi wanataka kuwaona na kuzungumza nawe tafadhali. Mimi nikasema, Kim, kwa sasa hivi sipo sawa kabisa, naomba nenda tu, utarudi kuja kunichukua kesho asubuhi. Kim akasema sawa, ila naomba basi tuongee. Nikasema no, wewe nenda tu, tutaongea kesho. Akasema sawa, Prince yuko wapi? Nikasema kalala. Okay bye. Nikasema Hakim subiri. Kim alisimama, aligeuka nyuma, nikasema baba, huyu ndo baba wa mwanangu. Baba alisimama akiwa kakunja uso wake vibaya mno, akasema ina maana wewe kijana ndo alikubaka? Mimi hapo sikujibu, nikainama zangu tu chini. Baba alianza kumsogelea Hakim akiwa kakunja uso wake kwa hasira mno mpaka tukaanza kuogopa sasa. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Kisa cha Binti Sabrina. Maisha yake yaliendaje baada ya hapo, na ilikuwa ni hatima maisha yake na Kim, lakini Zuberi na Maira, au sio bana? Familia yake vipi, labda waliishia vipi, au mpaka leo hawasemeshani na hawatafutani wala kuonana? Na kama mnaona kwa ameongea kitu gani, basi usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi ya Kisa cha Binti Sabrina, ikimeandikwa na Mamu Hassan, mwite Mariam Hassan kutokea pande zile za Burundi. Na anajua hii ndio simulizi yake ya kwanza kabisa kuandika, na amesema kwamba anakuja na nyingine mpya nyingi tu, anaendelea kuziandaa. Kwa hiyo tegemea burudani nyingi sana kutoka kwa bibi huyu wa kuitwa Mariam Hassan, Mamu Hassan kutokea pande hizo za nchi ya Burundi. Ametisha kweli kweli, mpaka hapa simulizi inazidi kunoga na kunoga zaidi na zaidi. Kwangu mimi amejua kugusa hisia zangu SS. Juu upande wako msikilizaji, hujatoka na machozi mpaka sasa hivi? Kama sio, kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, comment hapo chini nitapata kusoma uliguswa vipi hisia zako na simulizi ya Kisa cha Binti Sabrina. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.